Ebana, what's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii, kumekuwa kuna habari kubwa huko nchini Morocco au ama habari ya mjini kwa hivi sasa ni Simba Queens baada ya kuingia nusu fainali ikiwa ni mara yao ya kwanza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ya wanawake, na Simba Queens wamelifanya hilo baada ya jana kumfunga Green Buffalo ya Zambia goli 2-0 na ikiwapa tiketi ya moja kwa moja kuingia hadi nusu fainali, na magoli hayo yakiwekwa kimiani na Asha Juma Jafari mnamo dakika ya 64 na dakika ya 79 akimalizia Opah Clement na ubao ukisomeka kwa 2-0. Simba Queens wameingia hatua ya nusu fainali baada ya ushindi wa jana, na kwenye kundi wakiwa na alama 6 wakiwa wameshinda michezo miwili na kufungwa mchezo mmoja. Hadi hivi sasa huko nchini Morocco, Feti Densa pamoja na Opah Clement wamekuwa ni habari ya mjini ama wamekuwa gumzo mjini kulingana na viwango vyao ambavyo wanavyoonyesha kwa hivi sasa. Kama ukiangalia kwa Feti Densa mnamo mechi ya jana alikuwa na kiwango bora sana katika siku ambazo zilizotokea ambayo alicheza mpira wa miguu kwa kiwango cha hali ya juu. Basi jana nayo ni mojawapo ambaye jana alianza kama kiungo mkabaji ama kiungo namba 6 katika eneo la midfield na alicheza kwa ubora mkubwa sana huku akianzisha mashambulizi pamoja na kukaba kwa uimara mkubwa sana. By the way, Feti Densa jana alikuwa na kiwango bora sana. Unaweza ukamuona alikuwa ni kama N'Golo Kante ama Kevin De Bruyne, alikuwa na ubora mkubwa sana katika swala zima la kukaba pale Green Buffaloes walipojaribu kulishambulia lango la Simba, alionekana kwenye kila hatua ama kila eneo. Pia katika eneo la kushambulia, kuanzisha mashambulizi alikuwa ni kama Kevin De Bruyne, na jana ndo alikuwa mbeba ramani ya Simba Queens. Na upande wa Opah Clement, Opah Clement ameendeleza ubabe wake baada ya jana kufunga tena kwa ikiwa ni mara mbili mfululizo. Mechi iliyopita alifunga na mechi ya jana amefunga tena. Opah Clement amekuwa na kiwango bora kabisa, ball control, body balance, stamina, top speed, skills, ameonekana akiimprove siku hadi siku na ameyafanya hayo kwa hivi jana ikiwa ni sio mara yake ya kwanza. Opah Clement amekuwa na kiwango bora sana na namuona mwanadada huyu akizidi kwenda mbali katika soka la wanawake. Hayo ndo machache niliyokuletea mwanamichezo mwenzangu, ila usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike ama kucomment. Fs Sports, karibu sana.